Habari za jioni mabibi na mabwana, mabibi na mababu.
Tuzo hii ni tuzo inayomzungumzia msanii ambaye anazo sifa zinazomsimamisha na kumtofautisha na wasanii wengine katika nchi hii. Mwaka huu tuzo hii inakwenda kwa mtu ambaye jina lake linakwenda sambamba na tasnia ya nchi hii. Ni mtu ambaye amekuwa mfano wa uzalendo na sura ya Utanzania kwa heshima na taadhima. Ni mtu ambaye kila mtoto angependa alimfahamu, na kila mama angependa awe mwanawe, na kila baba angependa kulinganishwa na utu wake. Sifa hizi zinamfikia mtu mmoja tu katika Tanzania hii, na ambaye kwa bahati mbaya ametutoka. Mshindi wa tuzo ya mtu aliyetukuka wa tamasha la ZIFF mwaka 2011 inakwenda kwa Mzee Majuto.
Mzee Baucha atakuja kuichukua kwa niaba ya marehemu Mzee Majuto. Naomba tumpige makofi makubwa sana.
Habarini za asubuhi, wanawake na wanaume mlioko hapa na waliokuwa majumbani, wakubwa kwa wadogo. Kwa furaha lakini pia kwa masikitiko makubwa, nazungumza kwa niaba ya ndugu yetu, ndugu Amri Athumani King Majuto. King Majuto, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake peponi. Ndugu waheshimiwa waziri, mkuu wa mkoa na viongozi wote mlioko hapa, ndugu Majuto ni ndiye hasa anayestahili tuzo hii, kwa sababu ndiyo mwanzo na chachu kabla Tanzania hakuja kuwa na mlipuko wa filamu hizi tunazozitengeneza sasa hivi. Tuko hapa tuweza kusema sisi kutoka Tanga, mimi na mwenzangu Mwalimu Siage, tulikuwa watu wa mwanzo kabisa kufanya kazi na ndugu marehemu King Majuto. Kwa hiyo kwa kumbukumbu yake naomba radhi, lakini naomba sote tusimame japo kwa nukta moja, tukimkumbuka kila mmoja akimwambia ndugu Athumani Majuto. Asanteni. Kwa hiyo kwa niaba yake nashukuru tuzo hii popote pale alipo itamfikia.
Na hilo huko familia yake itafika, maana sisi tumetoka Tanga na huko ndo kwake iliko na familia yake. Asante.
Nipe kidogo. Tuangalie ipi inakuja kategori gani?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.